Mheshimiwa mgeni rasmi, yafuatayo sasa ni maombi yetu kama taasisi kwa serikali yetu ambayo tunaamini ni sikivu na ni serikali ambayo inatupa mkono wake wa kutusaidia sana ili kuweza kuendelea kutoa huduma hizi kwa weledi na kwa ufanisi mkubwa. Ombi letu la kwanza kama taasisi, tunaziomba serikali zote mbili, ya Muungano na ya Mapinduzi Zanzibar, kutusaidia katika kutangaza kambi zetu za upasuaji bure kupitia vyombo vyetu vya habari ikiwemo TBC na ZBC, ambazo mpaka sasa wamekuwa ni wadau wetu wakubwa wakitangaza matangazo yetu kuwajulisha wananchi kuweza kufika katika kambi ambazo tunazitangaza na ambazo madaktari wetu wanafika pale. Lakini inatupasa kwa sababu ili zijiendeshe tuweze kulipia, lakini kama itakupendeza Mheshimiwa mgeni rasmi, ile fee ya kuweza kulipia hayo matangazo ikatolewa, itaturahisishia sana kuweza kujiendesha na kuweza kutoa huduma kwa wananchi ambao ni wengi zaidi. Pia tunaiomba Serikali ya Mapinduzi Zanzibar itusaidie kuwatunza madaktari wetu wanapokuwa pale. Zanzibar ni mji wa kitalii na gharama zake relatively ziko juu kuliko miji mingine hapa Tanzania. Kwa hiyo tukiweza kupata nafuu hiyo kwa madaktari wetu itatusaidia sana. Pesa ambazo zinatumika kwa maisha ya hapo Zanzibar kwa juma zima tunalokuwa tunakaa zitatumika katika kuwasaidia hawa watoto na kuhudumia hizo gharama zingine za hospitali. Ombi letu la tatu, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa unyenyekevu mkubwa sana tunakuomba wewe na serikali zote mbili, ya Muungano na ya Mapinduzi Zanzibar, kuwa Jumapili ya kwanza ya kila mwezi, ambayo imekuwa ni utamaduni wetu, kama leo ni Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 9, na tumekuwa tukifanya hivyo kwa miaka yote 6, tunakutana hapa kuweza kufanya marathon kama hii, lengo kubwa likiwa ni kupeleka ujumbe kwa wananchi ili waweze kujua kwamba huduma zinatolewa kwa ajili ya hawa wagonjwa ambao wana midomo wazi. Na hivi tunaomba Jumapili ya kwanza ya kila mwezi wa 9 iwe ni siku ya kuadhimisha midomo wazi kitaifa, ili kuielimisha jamii ya Kitanzania kuhusu midomo wazi na athari zake kwa wagonjwa, familia na taifa kwa ujumla. Sisi SQF Jumapili ya kwanza, kama nilivyosema hapo awali, huwa tunafanya marathon hapa Arusha kama ilivyo leo kwa sababu nilizozitaja hapo juu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuomba sana sana utusaidie katika hili ili uelewa na ufahamu kuhusu midomo wazi iwe ni jambo la kitaifa kwa sababu zifuatazo. Moja, katika baadhi ya jamii hapa nchini watoto hawa hufichwa na hawaonekani kuchangamana na jamii nyingine. Kuna mahali tunapewa taarifa mara kwa mara kuwa kutokana na imani zingine za kishirikina, zingine watu kuamini kwamba ni laana mtoto wa aina hii kuzaliwa katika familia, watoto hawa hutelekezwa na wengine hufariki kwa sababu zisizo za msingi. Mbili, kutopata fursa ya kusoma. Watoto hawa inapotokea kuwa wameenda shule, kama familia imeamua kuwapeleka shule, mara nyingi wakifika katika maeneo ya shule kwa utoto, watoto wenzao wanaokuta pale wanawashangaa, wanakuwa wanawanyanyapaa bila hawa watoto wengine kuelewa, wanajisikia vibaya na wakiondoka hawarudi shuleni tena. Kwa hiyo tunakuwa na watu ambao hawajaenda shule, wanakuwa wamefichwa katika miji yao, na hivi taifa linakuwa na mzigo mkubwa watu ambao hawajapata elimu ambayo ni stahiki yao. Tatu, mama watoto hawa hutelekezwa. Tuna ushahidi wa wazazi wengi, hasa wa mama, ambao mara baada ya kujifungua watoto wenye haya matatizo, waume zao waliwakimbia wakiamini ni mkosi kwenye familia, na hivyo kuwaacha wamama hawa wakihangaika bila msaada wowote. Mahali fulani baada ya mtoto kufanyiwa upasuaji, na Dr. Seseja ni shahidi, baba alipopata taarifa mtoto kishapata huduma, baba alirejea kwa mke wake na akarudi kwenye familia yake. Lakini huyo ni mmoja ambaye angalau alimudu kurudi. Wengine wanawatelekeza wamama hawa, wanahangaika na watoto bila msaada wowote. Nne, ni vifo visivyo vya lazima. Kutokana na kutoweza kunyonya vizuri, watoto hawa huishia kuwa na utapiamlo kama nilivyosema hapo awali, lakini magonjwa ya kifua au mapafu, hasa kwa wale walio na ufa kwenye paa la mdomo, ambapo wakinyonya au kula chakula huingia kwenye njia ya hewa na hivyo kupaliwa na kuacha kula, Ama pengine chakula kinapoingia kwenye mapafu na njia zake husababisha maambukizo na kuleta homa ya mapafu na hatimaye watoto hawa hufariki dunia. Hivyo tunapendekeza na kuomba kwa unyenyekevu mkubwa sana, ndugu mgeni rasmi, Jumapili ya kwanza ya Septemba kila mwaka itengwe kuwa siku maalum ya maadhimisho ya midomo wazi ili itumike kutoa elimu kwa jamii yote ya Watanzania. SQF tuko tayari kuongoza uratibu wa jambo hili na kwa kushirikiana na serikali kupitia wizara zetu za afya, kwa maana afya hapa Tanzania bara na Tanzania visiwani. Tunapanga kuanzisha kituo maalum cha kufundishia kwa vitendo, Emergency Care Simulation Center, hapa jijini Arusha, na kama ambavyo serikali yetu imeanzisha vituo kadhaa vya mvuto, Centers of Excellence, katika nyanja mbalimbali za huduma za tiba, tunaomba serikali iweze kutupatia unafuu wa kupata kiwanja ambacho sisi SQF tutajenga kituo hicho ili kiweze kuwa cha mvuto na watu waje kujifunza jinsi ya kuokoa maisha ya watu, iwe ni ajali au nyumbani au mashuleni. Na katika kituo hiki, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapanga kuwa na shule ya awali au shule ya msingi ambayo watoto hawa watakuwa wakifundishwa jinsi ya kuokoa maisha. Katika nchi za magharibi, Mheshimiwa mgeni rasmi, utakubaliana mimi kwamba haya ni mafunzo ambayo yanafundishwa kwa watoto mashuleni na wanakuwa wanajua jinsi ya kuokoa maisha ya watu. Kwa wale wanaowapenda soka, timu ya Denmark kuna mchezaji mmoja katika moja ya michezo alizimia, moyo ukasimama uwanjani, lakini